Mwaka 2022 majira ya saa 8 za mchana huko kijiji cha Ngage, tarafa ya Robosoiti B, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Mama mmoja anaitwa Anna Kaputu. Huyu ni mama ambaye alikuwa na ua kunguni kwenye mji wake. Kwa hiyo akachukua petroli akaanza kurushia kwenye nyumba yake ili aweze kuua kunguni. Tumekuja kwenye eneo hili la tukio wilaya hii ya Simanjiro na tukakuta nyumba imeteketea kutokana na hicho chanzo cha kuweka petroli kwenye nyumba, kwa maana kwamba alikuwa anataka auwe kunguni. Lakini wakati anamwagia hiyo petroli kule ndani, kulingana na ushauri aliopata yeye mwenyewe anavyosema, aliambiwa na watu, humu ndani kulikuwa na moto alikuwa ambao wamemaliza kupika, na wakati anamwagia, kwa hiyo aliona kama vile moto ule umezima. Na wakati huo alikuwa na wajukuu zake wanne ambao huyo mama kwanza aliyefanya hivyo anaitwa Anna Kiputu. Huyu ni Mmasai, ana umri wa miaka 61, ni Mmasai na ni mkazi wa Ndevesi. Na watoto ambao ni wajukuu, wa kwanza ni Sifa Matahayo, huyu ana umri wa miaka 6. Jackson Matayo anaye ana miaka 5. Sioni Rafaeli naye ana umri wa miaka 4, na mwingine ni Napokei Rafaeli, huyu ana umri wa miaka 7. Wote hawa ni wajukuu zake na wote waliweza kupata hiyo janga la kuungua moto baada ya moto kulipuka kutokana na ile petroli kuwaka kwenye hiyo nyumba, na nyumba imeteketea, na yeye mama aliungua pamoja na watoto na wajukuu zake wote wanne. Waliweza kuchukuliwa na kufikishwa kwenye hospitali yetu ya rufaa iliyoko KCMC mkoa wa Kilimanjaro, wakapatiwa matibabu. Lakini wakati wanaendelea kupatiwa matibabu, watoto wote wanne waliweza kufariki. Na hivi sasa amebaki yeye bibi mtu ndio anaendelea kutibiwa na hali yake bado si nzuri sana. Wito ambao unatolewa na jeshi la polisi mkoa wa Manyara ni kwamba jamii ijaribu kuwaona wataalamu ambao wanahusika na wadudu majumbani, hususan afisa mifugo na watu wengine. Lakini kama si hivyo, basi wapate ushauri sahihi kuliko hii kuchukua maamuzi ya mtaani na baadaye kutuletea maafa. Nalo tatizo huku la magari ya zimamoto. Kwa hiyo nyumba wananchi waliweza kujitahidi na askari kushirikiana nao, lakini ilishindikana hiyo nyumba kuzimwa kwa wakati na kuokoa maisha kwa sababu tu hatukuwa na gari la zimamoto na vifaa vingine vya kuzimia moto. Kwa hiyo jeshi la zimamoto tuombe tushirikiane nao, kwa sababu sehemu kubwa ilikuwa ni askari pamoja na wananchi, lakini huku pia kwa sababu hakuna askari wa zimamoto, tuombe sasa walau serikali ya mkoa iweze kuona kwamba kuna haja ya kuwa na gari la zimamoto maeneo haya ya wilaya ambalo linaweza likatusaidia endapo linatokea hali kama hii.